Bwana asifiwe. Darnet Event 2025. Dar Event 2025. Ai, kweli leo ni wageni wote. Wale watu huwa tunakuwa nao hapa wanajua kujibu. Nyinyi naona ni wageni. Sasa vile sisi tunajibu, tunasema nuru ya matumaini bila uoga. Nyumba ikitaka kubomoka ibomoke, lakini maana nyinyi wote ni wageni, wale ambao wanakuwa hapa during the week wanasema hivyo. Hebu mnaweza sema kama wao, si ndio? Darnet Event 2025, nuru ya matumaini. Sasa kumbe ni wenyewe tu, eh? Nashukuru sana kwa wakati huu ambao tumeweza kufika hapa, na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa pamoja, na tumebarikiwa tayari, ndo tumekuja kwa sababu tumebarikiwa tayari. Tumekuja kwa sababu tumebarikiwa tayari. Naona kama hiyo topic umeweka sio hiyo, hii ni ya saa 8. Asante sana. Kabla hatujaanza mahubiri huwa tunaanza na swali, si ndio? Tunaanza na swali, swali la Biblia. Naamini ya kwamba tuko tayari. Na leo ningetaka niulize swali rahisi tu, ni rahisi tu kuliko ya jana. Bwana asifiwe. Sisi wote tunajua wana wa Israeli walikuwa Misri. Si mnajua hivyo? Hey! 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 Si mnajua wana wa Israeli walikuwa Misri na wakatoka Misri wakavuka bahari ya Shamu na wimbo wakauimba wimbo. Hapo ndio swali ya leo iko. Huu wimbo waliouimba wale watu ni nani aliyeongoza? A, Musa na wana wa Israeli. B, Miriamu na akina mama. C, Haron na Musa. Unachagua tu moja. Hapa huwa tunachagua moja, usichague mbili, moja tu. Ni nani waliowimba ule au nani waliongoza ule wimbo? A, Musa na Waisraeli. B, Miriam na kina mama. C, Haron na Musa. Wangapi wanasema ni Musa na Waisraeli? Inua mkono. Musa na Israeli. Hakuna hata mmoja kwa hii kanisa. Oh, mmoja hapo nyuma ndiye peke yake amesema ni Musa na Israeli. Ni nani wanasema ya kwamba ni Miriam na wakina mama? Miriam na kina mama, kanisa lote. Nani wanasema ni Haron? Ni Haron na Musa. Aha, aliyepata ya leo ni huyo pale nyuma, Musa na Waisraeli. Pastor, hiyo kweli tutaamini hata hiyo? Hebu tufungue Biblia. Tunasema swali, tunapata majibu kwa Biblia. Fungua kitabu cha Kutoka ni 15. Kutoka 15. Lakini kabla sijaanza hiyo 15, hebu nikusomee pale juu, kitabu ni cha Kutoka 14. Anasema fungu la 26, Kutoka 14 fungu la 26, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena ya Wamisri juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Haya, fungu la 31, Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcheka Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Sasa vuka 15 fungu la kwanza. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwibia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema. Musa na wana wa Israeli wakawimba huu wimbo na wakasema, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa mwokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Huyo ni Musa anaendelea kuimba, akaendelea, akaendelea. Unapofika fungu la 20, sasa enda hiyo 15 fungu la 20. Unapofika fungu la 20, Fungu la 19, fungu la 19 anasema, kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari. Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao, bali wana Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Fungu la 20. Na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia. Sikia fungu la 21. Miriam akawaitikia. Akasema nini? Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Hebu rudi fungu la kwanza. Hebu rudi fungu la kwanza. Anasema nini? Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Hiyo ndiyo Miriam alisema. Miriam aliimba laini mbili peke yake na kina mama. Wao inaitwa chorus. Waliimba chorus. Miriam na wakina mama ni chorus waliimba. Kuna wimbo waliimba. Ni chorus ile mnaimba alafu unarudi kwa chorus. Chorus hurudiwa mara nyingi, inarudiwangwa, eh? Unaimba wimbo alafu unarudia kwa chorus. Sasa Miriam aliimba chorus. Akina mama hiyo kitu wakachukua ati ni wao waliimba wimbo. Tulinyang'anywa wanaume and we have to claim our right. Sisi kama wanaume siku ya leo tunarudisha wimbo kwa wanaume. Ni Musa na Waisraeli, si Miriam. Wanaume mambo mingi yetu imeenda, imeenda, inaenda na kina mama tukiangalia. Hata hapa niuliza nani waliimba, wanaume wote mkono mlisema ni Miriam na kina mama. Si Miriam na kina mama, ni Musa na Bwana asifiwe sana. Ni Musa. Lakini wamama tunawapenda, tunawapenda maana muliitikia ile tuliimba mkaitikia. Na muliimba na taburi zile mkaonekana mko sawa. Lakini wimbo na sasa na nyinyi wa Tanzania ndio mnapika nyimbo. Nyinyi nyimbo hupikwa hapa Tanzania. Si nyinyi mmetunga nyimbo nyingi ya Musa na mwanakondoo. Mnasema wimbo wa Musa, kwani ni gani mnasemanga wimbo ya Musa? Si ni hii. Na imeandikwa wimbo. Hata ninyi nawapenda hivyo tu bure. Bwana asifiwe. Haya basi, somo la siku ya leo tunaangalia Mungu anasema it is not over until God says it's over. Leo tunaongea Kiswahili, Kiingereza sisi wote kwa saa hii. Sema it is not over. Sasa hiyo ndio, that is your best. Hebu ongeza sauti. Ambia mwenzako, mwambie it is not over until God says it's over. Jiambie mwenyewe hayajaisha, haijaisha mpaka Mungu aseme imeisha. Neno la Mungu linakuzungumzia wewe ya kwamba bado, bado usikate tamaa. Wengi wako na wengi wanaona maisha vile yalivyo, wanaangalia watoto wao, wanaangalia nyumba zao, wanaangalia maisha yao, wanaangalia na kulinganisha vile walikuwa last year na miaka 5 iliyopita na siku za ujana wako, na unaangalia leo ndoto zako zile ulikuwa nazo, njozi zote zako unaona zimesambaratika, hujui ufanye nini, uko karibu kukata tamaa, uko karibu kusema it's over, uko karibu kusema I am done. I came all the way to tell you it's not over until God says it's over. Nilikuja kukuambia usikate tamaa. Nilikuja kukuambia hayajaisha mpaka Mungu wa mbinguni atangaze imeisha. Hata kama unaona giza mbele zako, bado kuna mwangaza mbele. Hata kama tumaini limepotea, tumekuja katika mkutano huu tukuletee nuru ya matumaini. Tukwambie ya kwamba bado muda kidogo. Neno linasema shikilia kidogo. Don't give up. Umejaribu kutafuta msichana wa kuoa na kila wakati ukipata Na muna exchange namba, kesho kutwa unanyang'anywa na ujui wale wanakunyang'anya hutoka wapi. Karibu uko karibu kukata tamaa, miaka 39, uko miaka 42, hata mama yako anakushangaa, anakuuliza uko na mpango gani mwanangu sasa na wasichana vile wanako hapa, siuende hata hii kanisa la Waadventista waimbaji wasichana wazuri wazuri, na umeng'ang'ana hata umeingia kwa kwaya, lakini unapopata tu inaponyoka hujui ufanye nini. Usikate tamaa, it's not over until God says it's over. Yawezekana hayuko kwa mkutano wa leo, lakini atakuja sabato ijayo. Yawezekana hayuko kwa wiki hii, lakini atakuja wiki ijayo. It's not over until God says it's over. Ewe mama, usihofu kweli msichana wako unapomwangalia amekaa kwa nyumba, msichana wako miaka 20, 29, 35, miaka 40, unamuona tu unashangaa, sasa huyu jamani, sijaona hata kijana akija kutembea hapa kwangu, sielewi. Waendelea kuomba mama, usijali, siku moja kijana atatokezea tu. Yaweza kuwa hata ni wainjilisti, unaona amekuja kwako kukaribisha kwa mkutano. It's not over until God says it's over. Usihofu mama, endelea kuomba, usikate tamaa. Anasema it's not over, hayajaisha na sitakata tamaa. Ninajua tumekusubiri wewe, umelisikiza neno tangu tulipoanza kuhubiri, haujakata kauli, haujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ninataka nikwambie, mimi nikiwa mhubiri pamoja na wahubiri wengine na waombaji wakuu, hatutakata tamaa because it is not over until God says it's over. Tutazidi kukukaribisha, tutakuzidi kukuita, tutazidi kuhubiri mpaka shetani ashangae, mpaka shetani ajue ya kwamba hii eneo siyo eneo lake, hii ni eneo la Yesu mwana wa seremala. Hii ni eneo la Yesu mwana wa Daudi. Sisi hatuko pamoja na Yesu na shetani. Sisi wenyewe tunajua aliyetuita naye ni nani. Sisi tulimwambia imefanya nini? Imeenda, imefanya nini? Kipare tunasema yatonga. Yatonga. Amen. Sisi tunafaa shetani aelewe ya kwamba we don't give up. It's not over until God says it's over. Ulikuwa ni wakati mmoja Yesu mwenyewe amekuwa kwa mkutano, na akiwa kwa mkutano akaongea na wale ambao ni watumwa au mitume, samahani, mitume, na akawaambia kwamba sasa imefika wakati tuweze kuvuka ng'ambo. Na ni katika kitabu cha Marko. Nasoma leo kitabu cha Marko 4. Kitabu ni cha Marko 4, hapo ndio tutasoma leo. Marko ni 4, tunaanza mahali tu hapo karibu na fungu la kwanza. Na tutasoma pia na Marko 5. Marko ni 4. Neno la Yesu, kitabu cha Marko 4 anasema alipoanza kufundisha, anasema alipoanza kufundisha, hilo fungu la kwanza, tena kando ya bahari wakamkusanyikia makutano makubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Enda fungu lile la 35. Fungu la 35, hiyo hiyo 4, fungu la 35, anasema siku ile kulipokuwa jioni, siku ile kulipokuwa jioni. Yesu ameongea, Yesu amehubiri, watu wako na masaa yameenda, imefika jioni. Unajua kuna wakati Yesu alikuwa anahubiri mpaka anasahau hata watu wanafaa kula chakula. Anasahau kabisa. Amehubiri mpaka anastukia iko jioni. Nataka nikwambie rafiki yangu mpendwa, katika maisha yetu kila mmoja ana jioni yake. Everybody. Uwe uko sawa hauko sawa, kuna jioni yako. Unaweza kuwa unacheka unafurahi, lakini kuna masaa ya jioni. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku hiyo ilipofika jioni, Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Huyu ni Yesu. Akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Let us cross over to the other side. Huyu ni Yesu. Hii mambo, hii safari si ya Yesu. I mean, si ya wanafunzi. Si wanafunzi walikuja na wazo ya kuvuka, si hata hawakuwa na taarifa. Yeye mwenyewe ndiye amesema tukavuke. Ukisoma hiyo hadithi yote mpaka mwisho, utasikia Yesu alienda mpaka akalala, wanamuamsha na wanamuuliza mbona haujali tutakufa. Okay? Hiyo ni hadithi ya kwanza. Nakupatia hadithi nne leo. Nne leo, kwa hivyo fuata. Hiyo utasomea nyumbani mengine. Nimekuanzilisha tu. Yesu mwenyewe akasema na tuvuke. Wakaingia merikebu, mashua. Walipoingia kwa mashua, Yesu akaenda kilindi na akalala. Amelala na wakamuamsha, wewe si tutakufa hapa. Kwa sababu kulikuwa na msukosuko kwa bahari. Baharini kulikuwa na msukosuko, kulikuwa na pepo mbaya inachafua bahari. Na kwa hivyo wao wakaita Yesu na akaituliza bahari. Yesu mwenyewe akatuliza bahari. Watu wametunga wimbo kwa hiyo passage. Ta tan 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 ta tan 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 ta. Tara tan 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 ta tan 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 ta. Tan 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 ta tan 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 ta. Ta ta tan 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 ta tan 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 ta tan ta. Vyamsikia tulia mama wa bahari, mwanadamu pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Vyamsikia kutulia. Amen. Wanafunzi wameona kifo kwa macho yao, lakini wakamulilia Yesu na akatuliza bahari. It wasn't a joke, they were dying. Wakavuka, wakamefika kilindini, wametoka, wamekanyanga nchi kavu, wamekanyanga nchi kavu. Bwana asifiwe. Wametoka kwa shida. Si mseme amen. Hawa watu wangekufa tungesikia habari zake. Wakavuka, maana walikuwa na Yesu. Biblia inasema fungu la kwanza inayofuata hiyo sura ya 5, sura ya 5 fungu la kwanza, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi. Huyu ni mwenda wazimu. Wametoka kwa wazimu wakakutana na wazimu, hawajui warudi baharini au wafanye nini. Huyu alikuwa mkali kuliko wengine, kelele mingi pale, alikuwa anajikatakata na mawe, amefukua mili pale kwa kaburi. Huyu Yesu akamuuliza, mko wangapi? Akasema mimi naitangwa Legion. Akasema naitwa Legion, tuko wengi, watu wengi sana. Na Yesu akataka kumponya, na wale wazimu au zile pepo, wale pepo wakauliza Yesu, kama ni lazima ututoe kwa huyu mtu, si wache tu tukae tu hapa Kinondoni, tukae tu area hii, tukae huku tu. Akasema tuingize kwa ile wale nguruwe, alafu tuone vile tutafanya. Wakaingizwa kwa nguruwe wote baharini, pepo wakabaki, maana pepo hawaangamizwi na maji. So walibaki tu pale, lakini yule mwenda wazimu alipona. Alipopona Yesu akaja, watu wakaja kumkuta na wameghadhabika, wamekasirika kwa sababu nguruwe wameangamia, mwenda wazimu wamebaki. Walifanya hesabu, wakaona nguruwe 2,000, 2000. Kamutu kamoja kapone, nguruwe 20 waangamie. Hiyo ni hesabu ya aina gani?
Uchumi unasoroteka kwa sababu ya watu kama hawa. Wakafanya hesabu, na tukipata wazimu wawili, hiyo ni elfu, na tukiwa na wazimu 10 peke yake hiki jiji yote, maana hatukosi wazimu, aende akiponya ponya, hizo ni nguruwe ngapi? 20,000. Na akienda pale ile hospitali ya wenda wazimu iko Dodoma, akute vitanda 350 na kila mtu ako na wazimu 2,000 2,000 2,000. Si hiyo ni milioni 7 inapotea au milioni 70 inapotea? Walifukuza Yesu, wakamwambia sasa, we are happy you came but go back. Go back, rudi kule ulikuja, usituletee hasara. Wewe ni hasara tupu. Shetani hapendangi hata mikutano kama hii. Mkikutana naye atakwambia hapendi, sababu ni hasara. Watu wanamuacha wanaenda kwa Yesu, hapendangi. Kwa hivyo walifukuza Yesu. Na hapo ndio mahubiri ya leo iko sasa. Basi mnafuata, lakini wamefukuza Yesu, amefukuzwa aende. Biblia inasema hivi fungu la 21. Biblia inasema hivi fungu la 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo, amerudi, amevuka tu hivi, na the first activity ni kumponya yule ambaye alikuwa ni mwenye pepo mbaya. Basi Yesu akaambiwa rudi, akarudi chomboni na amerudi ng'ambo ile ingine. Kwa hivyo Yesu amerudi. Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, anakuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye mkutano mkuu akamfuata wakimsonga-songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa kubwa. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga nayo wasema nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu amekuja, amefanya muujiza wa kwanza na mitume kwa kutuliza bahari. Muujiza wa pili amemponya aliyekuwa na pepo chafu. Lakini wakati Yesu amerudishwa katika upande ule mwingine, watu walimusikia na wakazunguka bahari wakamsubiri upande ule. Mmoja wa wale ambaye aliwasubiri ni kinara mmoja wa Wayahudi ambaye anaitwa Yairo. Tuna jina yake, anaitwa Yairo.
Na huyu ni baba, maana ako na msichana na ameoa, maana kulikuwa na mama ya mtoto. Ni mtu ambaye ni kiongozi, anajulikana katika kanisa, ni kiongozi kwa sinagogi, ana heshima zake. Huyu Yairo alipokuja kwa Yesu akamwambia Yesu, na kuomba uje kwangu kwa sababu binti yangu ni mgonjwa, binti yangu karibu kufa, ameugua. Na Biblia inasema Yesu akakubali, na wakaanza kwenda kwa nyumba ya Yairo. Akaanza kwenda kwa nyumba ya Yairo. Lakini Biblia imesema ya kwamba katika fungu la 25, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Huyu mama hakuwa katika hiyo story ya Yairo. Story haikuwa ya huyu mwanamke, story ni ya Yairo. Lakini mama ameingilia kati. Sijui kama unanielewa. Kuna wakati mambo yanaingilia kati. Unasikia wewe unasikiza tu ni taarifa inasoma, na hii ni taarifa ya habari na tunawaleteni kutoka katika kanisa letu la Magomeni, na tunaanza na muktasari wake, na taarifa ya leo mnasomewa na Aviva Mwongolo. Kwa hivyo hivi tunawajulisha ya kwamba mchungaji Munene alishafika, na tulikuwa tuna wasiwasi ya kwamba mchungaji Lekudawa hajafika, lakini Bwana ni mwema, tumemuona amefika. Na hivyo basi wakati mahubiri yanaendelea, ukisikia taarifa mara usikie tangazo la biashara. Tunawatangazeni ya kwamba yule ambaye mnayeugua, kama una maumivu yoyote, tafadhali tumia paracetamol, lakini maumivu yakizidi muone daktari. Hivyo basi tunapoendelea na taarifa hii, tunawajulisheni ya kwamba kutakuwa na ubatizo. Ubatizo huu utafanyika masaa, mnanielewa? Lakini wewe ulikuwa unasikiliza taarifa ya habari, lakini hapo kati kukaingizwa tangazo la biashara ambayo haiko kati katika mambo ya taarifa. Wewe unaona wimbo wako tu katika YouTube, lakini hapo unaona katangazo kengine kanawekwa, alafu unaambiwa skip, kama unataka unaweza skip. Mnanielewa? Lakini kitu ambacho hakikuwa inaitwa interruption. Maisha ni yale tunayoishi, kunakuwa na interruptions. Ndio wewe umeendelea vizuri, umeenda umekula chakula vizuri, saa 9 unasikia tumbo imeanza kuleta shida, chakula ile ulikula imekuinterrupt, amani yako imekuwa interrupted. Maisha yanakuwa interrupted, maisha yako inakuwa compromised. Hii safari ni ya Yairo, lakini wakati Yesu anaenda kumponya huyu mtoto, kuna mama mwingine, mama ambaye ameteseka, mama ambaye ameugua, mama ambaye ameumia kwa miaka 12, amekuwa na kutokwa kwa damu kila siku, ameenda kwa wauguzi kila siku, ameenda kwa mahospitali, ameuza ng'ombe, ameuza kondoo, ameuza kuku, ameuza mayai, hakuna kitu kimebaki. Uchumi wake, pesa zake, savings zake zote zimeishia kwa mikono ya wauguzi ili aone kama atapona, but nothing seemed to work. Hakuna kitu kilisaidia. Kila siku huyu mama alikuwa anamwaga damu kila siku. Biblia inasema damu ni uhai katika Mwanzo 9 fungu la 4. Kwa hivyo ni ya kwamba kila siku uhai ulikuwa unamtoka huyu mama, uhai ulikuwa unaisha. Huyu mama alikosa tumaini la maisha, huyu mama alikosa raha ya maisha. Isitoshe, walikuwa wamejulishwa ya kwamba ukipatwa na shida kama hii, wewe ni najisi na ni lazima ujitenge na watu. Kwa hivyo kisaikolojia huyu mama alikuwa anateseka. Alijua hakika siwezi nikatangamana na watu, siwezi nikahudhuria mkutano wa Dar event, siwezi nikaenda kanisani, siwezi nikaenda kwa vikundi vya kina mama, siwezi nikaenda, na nikienda mahali hadharani lazima nitangazie watu unclean, aliye najisi anapita, watu wote wataelewa, ambaye ni najisi anapita, ambaye hastahili anapita. Ondokeni, nipisheni tafadhali, kwa sababu nitawaambukiza kifo. Mimi nina shida, Miaka 5, nipisheni, ondokeni, aliye najisi anapita. Mama hatujaambiwa alikuwa na bwana, mama hatujaambiwa alikuwa na watoto, mama hatujaambiwa alikuwa na watu wao. Kile tumeambiwa cha mama ni ugonjwa. Miaka 12 anasema najisi, najisi. I am defiled. I am dying. Mimi ninakufa wakati wowote. Angalia nisikuguze, usinikaribie. Mimi si wa kukaribiwa. Sina chochote kizuri kutoka kwangu. Nimejaribu, yeyote ameniambia nijaribu dawa hili, nimejaribu lakini hakuna matumaini. Nimetumia pesa zangu zote. Basi mimi nimeishiwa, na ngojea tu siku yangu ya kuaga. Na ngoja tu siku ya kuaga. Nimejaribu hospitali kubwa, nimeenda level 5, level 2, nimeenda hata clinic, nimeenda hata kwa waganga, kila mtu, lakini kila wamefanya ni pesa zangu zote wametumia, na watu wetu walinitenga. Niko peke yangu. Biblia ikiandika inasema a certain woman, hata hana jina. Yairo ako na jina, mama hana jina. Yairo ako na mtoto, mama hana mtoto. Yairo anasifika, sifa mama hana. Biblia inaniambia ya kwamba lakini katika harakati za maisha akasikia Yesu anapitia barabara ya Mwai Kibaki, anapitia barabara ya Nyerere, anapitia barabara inayopitia pale kwa kanisa la Magomeni. Na mama akasema leo ni leo, leo ni leo, na kama sio leo ni sasa hivi. Huyu Yesu nitamuandama, nikimkaribia na niguze pindo la vazi lake, ninajua nitapona kwa jina la Yesu. Huyu mama mwenyewe akajifariji na akaanza mwendo, lakini kwa sababu ya vile alikuwa amedhoofika, hana nguvu za kusimama. Kwa hivyo alikuja tu kunyemelea pole pole kutoka nyuma, ananyemelea kutoka nyuma, na Yesu akiwa pale akajua mtoto wake anakuja, akajua mama ameamuka na mama anakuja, lakini hawezi akaja kwa kasi. Hivyo mimi Yesu nipunguze mwendo, nimngojee mama. Ninge expect a better amen. Yesu akasubiri, Yesu akareduce speed, akasema ni kweli, lakini kuna mtu wa maana anakuja. Akareduce speed. Kuna wakati Yesu ana reduce speed. Kuna wakati Yesu anakusubiri. When Jesus waits. Huwa anangoja. Kuna watu wengine mko na mbio sana, mnafikiri Yesu ana deal tu na wale wako na mbio mbio. Hata wale hatuna mbio anatusubiri. Hata wale hatujui Kiswahili anatusubiri. Bwana asifiwe sana. Anatusubiri hata kama hujaenda masomoni anakusubiri. Alisubiri. Kuna wakati safina ilipoisha akasema sasa wanyama wote waingie. Ungemuona mzee nyani vile alikimbia na chita na leopard na swala mbio na sungura. Mzee Kombe amebaki kule nyuma, amesikia tangazo na anaanza safari. Anaanza safari mzee Kombe nyuma. Wengine wote wamekuja wameingia kwa safina, na Mungu anauliza mumemuona mzee Kobe? Malaika akaangalia akasema yeye ameanza mwendo, saa hii ndio anapita Songea. Saa hii ndio saa hii. Na mumeona mzee Kinyonga, Kinyonga saa hii sasa yeye naye ndiye ameanza mwendo, amepita Moshi. Na anakuja hapa atafika. Mungu alisubiri siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya saba ndio akauliza amefika wapi? Amefika wapi huyu mzee Kobe? Amekaribia. Saa hii ndio ako hapo Manzese. Saa hii ndio tu ako hapa tu karibu hapa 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 hapa, ako hapa Kinondoni. Mzee Kobe ameingia. Ameingia kwa safina, funga mlango. Bwana asifiwe. Mungu husubiri. Yesu akamsubiri yule mwanamke. Yule mwanamke anakuja pole pole, na mwanamke akasema moyoni mwake, leo sitangazi. Sitangazi mimi ni najisi, sitangazi. Leo ninavunja, zinaitwa itifaki. Ninavunja itifaki zote. All protocols, hakuna, sita, na ilikuwa ni sheria, lazima ungetangaza.
Akasema Yesu akiwa nitangaze, sitangazi, over my dead body, sitatangaza. Kikiumana wacha kiumane, sitangazi. Akaja polepole akasema mkinigusa ni juu yenu, mtajipanga. Ukinigusa it is ni juu yako, wewe utajipanga. Mama anakuja akakaribia pale. Kumbuka Yairo alimwambia Yesu twende, na alijua Yesu anakuja, lakini Yesu naye akajua, akasema wacha, kuna mama anakuja. Na mama akakaribia na akaguza pindo la vazi la Yesu. Biblia inasema akapona papo hapo. Bwana asifiwe. Immediately, instantly, mama akapona. Alipopona, Yesu akauliza swali, ni nani amenigusa? Unajua hiyo kitu haikuwa itangazwe. Hata na Yesu unajua wakati mwingine hawekangi siri zote. Kama kuna mtu wakati mwingine haweki siri ni Yesu, na anaweza kukuweka kwa shida mingi sana. Niliwaambia siku nyingine aliuliza shetani, umeona Ayubu? Hangestahili kuuliza Ayubu, lakini unauliza shetani. Yesu mwenyewe akashindwa, akasema hapana, hii sitanyamaza. Wacha niseme initoke, wacha niseme initoke, wacha initoke tu. Yesu akauliza, ni nani amenigusa? Mitume wakamwambia Petro, sasa wewe tangu asubuhi watu wamekuwa wakikusonga songa hapa, watu wamekuwa wakikusukuma sukuma na wameguswa. Saa hii ndio unasikia umeguswa. Si wamekuwa. Yesu akasema, mguso nilioguswa nao huu si wa kawaida. Bwana asifiwe. The kind of the touch nimesikia, hii si ya kawaida, hii si ya kawaida. Huo mguso, wacha nikwambie, watu wanapika chapati, lakini si watu watapika ile chapati mzuri. Hata kanisani mnatafuta ni nani atatupikia chapati, wageni wanakuja. Hata wewe na unapikaga chapati hujichagui, unasema hebu tupikiwe na Mama Subira. Mama Subira chapati zake ziko sawa. Unapika chapati, lakini kumbe hata wewe unaelewa hiyo yako lazima mtu akila aweke kwa supu ili, maana ni ngumu kama mabati. Na umejaribu, ni si kupenda kwako, ni hiyo kitu hauna, ni huna. Unajaribu kupika chapati, mara imekataa kwenda round, unaona inakaa kama Afrika, kesho kutwa inakaa kama South Africa, mpaka unachukua kisu unakata tu iende round, mpaka unachukua bakuli unawekelea ili ukatilie tu, maana ilikusumbua. Unaenda wengine unaona ikienda inaenda yenyewe round, yako lazima wewe ndio unaenda round, wewe unaenda round, unaangalia hiyo kitu ilikukataa kabisa. Kila unajua kupika ni mchele na viazi, unachemusha, unapatia mzee kula. Hakuna kitu. Sasa nitakupikia nini nyingine ya maana? Unashangaa bwana wako anafurahia chakula ya kanisani, kumbe ni anyways. Sasa poleni, hiyo haikuwa itoke, lakini imetoka. Sasa imetoka. Sasa unaona ya kwamba si wote, kila mtu ako na sehemu yake, si wote. Hii Yesu anasema ni kweli mumenigusa. It's okay, nimeguswa ni kweli, lakini yule mguso nimeguswa huu ni wa pekee sana. Hata watu wakiomba, kuna mtu anaomba unasikia hii haya maombi haya. Kuna mtu atafundisha usikie huyu. Kuna kwaya itatoa wimbo useme hey. Kuna ubiri utasikia usikie hii, nitasimama, nitasema amen, nitasema. Na wakati mwingine unajua sisi ni waoga. Kwanza Waadventista ni waoga wa kusema amina. Sijui nani aliroga sisi, waoga tu, na hiyo kitu ni yetu. Unaogopa mtu akisema amen, unamuangalia. Utakaposema amen, mtu akuangalia kwa kushangaa, muangalie ukishangaa, kwa nini husemi amen? Unajua wewe ndiye anashangaa kwa sababu Yesu ako in the business of blessing his people. Kwa sababu anatubariki. Bwana asifiwe. Ukisikia ni kuruka juu, ruka, kwa sababu kuna wakati inafika. Huyu mama aliamua leo ni mimi na Yesu. Naye Yesu akauliza ni nani aliyenigusa? Kwa sababu huu mguso, hii sabato ni tofauti na sabato zingine. Huyu pasta ni tofauti na pasta mwingine. Huyu mzee wa kanisa ni tofauti na wazee wengine. Huyu mshirika ni tofauti na wengine. Huyu mgeni ni tofauti na wageni wengine. Nimeambiwa kuna mzee alikuja sabato iliyopita akasema ninataka kubatizwa. Mimi naomba nibatizwe. Akaambiwa ngoja kesho. Akasema singojei kitu ya kesho. Maji iko, mimi niko, ni saa hii.
Akaambiwa basi kuja kesho saa 3, nitakuja saa 1 asubuhi. Na ako hapa leo. Bwana akubariki sana mzee wangu. Na nimesikia hakuja peke yake, alileta na wengine watatu wabatizwe leo. Hao ndio watu ninazungumzia ambao wanajua hakuna wakati wa kudoadoa. Kuna wengi waoga hata wa injili. Mama mmoja wakati mmoja wa Reformation, tunapewa hadithi, mhubiri anaendelea, mama alikuwa pale nyuma anasema amen, anasema amen. Mhubiri akamuita masaa ya break akamwambia, hii amen yako imezidi, imezidi, una interrupt sana. Tafadhali nakusihi, kama utaweza kuhold, leo ni Wednesday, kama utahold hiyo amen yako mpaka tumalize, nitakununulia blanketi. Ilikuwa wakati wa winter, nitakununulia blanketi tena nzuri tu ya joto. Mama akafanya hesabu yake akasema, ya kweli ninahitaji blanketi, na akaachana na hiyo amen. Mhubiri akarudi pale anahubiri, kachemka. Mama anasema wanaangaliana, mhubiri ananyamaza. Mhubiri akaendelea kuchemuka, mama anasema wanaangaliana, ananyamaza. Mahubiri akazidi, mama akasema whether blanket or no blanket, amen. Bwana asifiwe. Alisema hiyo blanketi ikae. Hii injili si ya kunyamazia. Bwana asifiwe sana. Ukisikia kusema amen, sema namna gani? Neno la Mungu linasema Yesu akasema huu mguso ni wa tofauti, ni peke yake. Na akauliza tena, ni nani aliyeniguza? Mama akaona hapa huyu hana mchezo. Mama akajitolea kwa uoga, akasema ni mimi. Yesu akamwambia binti. Cha. Akamwambia binti. Kiingereza inaweka vizuri, inasema my daughter. Unajua nyinyi hakuna kitu mnaelewa, maana hamuta ukiitwa na mtu wa maana my daughter. Hey, utatangaza kwa Hope Channel, itangazwe mimi niliitwa my daughter. Unajua wakati huyu mama alikuwa anakuja kwa Yesu, hatujui familia yake, hatuna chochote chake, lakini wakati amekutana na Yesu, Yesu amemuita binti wangu. Akitoka hapa kwa Yesu, sio kupona tu amepona, lakini pia ako na familia na baba yake ni Yesu, ndugu yake mkubwa ni Yesu. Aliitwa my daughter. When I was going to Jesus, sikuwa na familia, but when I left Jesus, mimi ni wa familia. Bwana asifiwe. Kama vile wewe umekuja leo mgeni, haukuwa wa kanisa, lakini hakikisha ukienda nyumbani unasema mimi ni msabato. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukija kwa Yesu mambo hubadilika. Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Yesu akiwa enzini, Yesu akiwa rohoni, hata yale yameharibika yanabadilika, kwa sababu yeye hubadilisha. Mama, Yesu akasema, binti, enenda, imani yako imekuponya. Wakati Yairo anaposikia Yesu anasema nguvu imemtoka, maana alipouliza nani ameniguza, amesema kwa sababu virtue has left me, kwa sababu nguvu imenitoka. Yairo alipoangalia akasema, sasa ona, na vile nilikuwa nakusukuma twende, sasa nguvu imeenda. Jamani, nguvu imeenda, nguvu imeenda. Neno la Mungu linasema wakati Yairo anasumbuka hivyo, mara hiyo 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 watu wametoka nyumbani wamekuja na wakamwambia, mbona unasumbua mwalimu? Msichana ameaga. We are sorry. We are so sorry. She's dead. Ameaga. Usisumbue mwalimu. Neno linasema Yesu akasikia. Wacha niwasomee hivyo sama. This is very important. Verse 36. Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa. Kumbe Yesu husikia. Kumbe anasikia majirani wakikusengenya. Kumbe anasikia wakati wewe hausikii. Kumbe wakinena mambo yako anasikia. Hakuna kitu hasikii. Shetani akikupangia mipango mibaya, Yesu husikia. Neno linasema aliposikia lile neno likinenwa, hakuongea na hawa watu kwa sababu hao ni bure. Achana na hawa watu wa kuleta habari baya. Alimgeukia Yairo akamwambia, usiogope, amini tu.
Huyu nguvu amepata ni zake. Niko na nguvu nyingi sana ukiniona hivyo. Nilikuwa na nguvu ya mama na niko na nguvu ya mtoto yako. Ukiona jirani yako amebarikiwa, usione wivu. Shukuru Mungu ya kwamba ako hapa kwa jirani. Next ni kwangu. Bwana asifiwe sana. Ambia Yesu, ukimalizana na subira tafadhali, unje hapa kwetu twakusubiri pia Yesu. Na atakuja, he is in the neighborhood. Usiwe mtu wa kukasirika hati huyu amebarikiwa. Hapana, ni sawa, ni wakati wake. Yeye ako namba 18 na wewe uko namba 19. Hawezi ukabariki 19 ukipita 18. Anamalizana na 18 alafu na wewe unaitwa next. Sasa ni wewe next. Mmoja anabarikiwa leo, wewe kwako ni kesho. Kwa hivyo Yairo is okay. Mama amebarikiwa, amekuwa akisumbuka hata na yeye, nimemalizana naye, sasa ni wewe. You are next. Sasa usiogope, amini tu. Na ameachana na yule mama, na ameacha hiyo mambo ya yule mama, maana amemalizana na mama. Twende sasa kwako. Biblia inasema walipokaribia kwa Yairo, akaangalia, akaona kuna kundi kubwa ya watu na kuna ghasia hapo nje na commotion. Akaingia ndani akaona ni wale watu wa kuomboleza, na Biblia imesema ya kwamba kulikuwa na maombolezo makuu. Unajua hiyo maombolezo makuu inamaanisha kuna wakati kuna maombolezo kidogo na maombolezo ya kati na maombolezo makuu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanalipwa kuomboleza. Wanasema sasa, sema ni mtoto amekufa, miaka ilikuwa ni ngapi? 12. Sasa huyu vile tutaomboleza siku 5. Kila siku tunaomboleza kutoka saa 11 mpaka saa moja hivi ndio tutaacha kulia ile kilio yenyewe. Lakini ile kikuu tutalia kutoka 11:30 mpaka saa 12:30. Hiyo yote pesa utatulipa laki, kila mtu ni 100,000. So utatupatia 100,000. Tuko wazee watano. Kwa hivyo hiyo ni 500,000 ya kulia kila siku. Lakini pia tumeongeza, kuna mzee mmoja tuliongeza juzi, tulienda matanga hapa Mbeya hapa, na tuliona huyu ako na kipawa ya kulia, tumemuingiza kwa kundi yetu. Tuko wazee 7. So wazee 7 kila mtu 100,000, alafu siku 5. Siku 5. Simupunguze hapana. Hiyo wacha, kuliko kupunguza wacha tutakuongezea siku moja. Wacha basi tutalia siku 6. Tutalia siku 6 utupatie pesa yetu. Lakini pia kabla hatujalia, kabla hatujaomboleza, utatulisha chakula. Na sisi chakula ndio tunakula, hii na hii na hii tukule tukishiba. Ikigonga tu saa 11 tunaanza kulia. Wanaitwa hired mourners. Walikuwa wanakaa chini kwanza kabla hatujaanza kulia, tuelewane. Tuelewane pesa, tuelewane chakula, tuelewane masaa, na tukilia hakuna mtu mwingine atalia. Usilie na kilio ambao si quality, kuna yetu quality. Kwa hivyo ni kama vile mmepanga kwaya hii ndio inaimba leo. Kwa hivyo hata wao walijua sisi tutaimba. Wengine wanaweza lia asubuhi saa 6, ikifika saa 11 mnatuachia. Yesu alikuja saa hiyo analia, akaangalia akasema hii ni mambo gani? Akaingia ndani akasema mtoto hajakufa. Mtoto hajakufa. Mtoto hajakufa. Kumbuka hadithi ilikuwa ya Yairo, ile ya mama ilikuwa ni interruption ambayo mama alibarikiwa pia. Bwana asifiwe. Hata na wewe ingilianga kati. Yairo mwenyewe sasa ameingia pamoja na Yesu. Yesu ameona watu, Yesu akasema it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Excuse me. Mbona mnakasia hii? Mbona hii ni nini hii kilio? Huyu mtoto hajakufa. Amelala. Wakamcheka. Wakachekelea Yesu. Na hiyo ilikasirisha Yesu sana. Yaani mimi ninasema hajakufa amelala, mnanichekelea. Tokeni nje, get out, get out. Wanasema nimesema mtoke. Toka! Get out. Wakauliza huyu naye ni nani amekuja saa hii hatujamuona kwa hii kijiji. Mwingine akasema huyu nafikiri ndiye mwenye nchi. Ni serikali. Hii ni serikali. Tokeni nje. Wakafukuzwa wote. Get out. Akasema nibaki na wewe Petero, Yohana, Yakobo, baba na mama ya mtoto, wengine wote nje. Wote, hata nyinyi wanafunzi wengine get out. God deal with these people out there. Akaja pale kwa ile msichana, akashika mkono, akamwambia Talitha kumi, msichana inuka. Na msichana akainuka. Bwana asifiwe. Msichana alikuwa miaka ngapi? 12. Mama alikuwa ameumia miaka mingapi? 12. What a coincidence. Kumbe wakati wewe Yairo una miaka 12 ya kufurahia, Yesu na msichana wake ambaye ni mama wana miaka 12 ya kuomboleza. Wakati wewe kwako unacheka, kuna wengine wanalia. Wakati kwako mtoto anazaliwa, mwingine anaugua. Wakati huyu mtoto alipozaliwa, ndiyo yule mama alianza kuugua. Miaka yote 12 amekuwa akicheza shuleni na nyumbani. Mama ametumia muda huo kwenda kwa hospitali na kutumia pesa ili apone. Lakini siku ya leo Yesu amekuja aweze kukuonyesha ya kwamba nguvu ya maisha ya mtoto wako imo mikononi mwa Yesu. Huyu mtoto aliyekuwa na raha atafufuka kwa sababu ya Yesu. Yule mama ameumia atapona kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu sote tukikutana kwa Yesu, mambo yote inakuwa ni sawa. Hakuna mzee, hakuna mama, hakuna mwenye raha, hakuna mwenye huzuni. Kwa Yesu yote ni sawa. Alipomwamsha yule msichana akauliza malaika, angalia, angalia, angalia katika ile mipango hii msichana anaendeleaje, kwa sababu tungetaka apate chakula. Malaika akachukua ile master roll akaangalia, akaangalia macho, macho iko sawa, akili iko sawa, imerudi sawa. Alikuwa amekufa. Akasema hiyo inafanya, it is functioning all right. Mdomo, fungua meno iko sawa, ulimi inacheza vizuri, koo imefunguka, anaweza meza, na lungs inapokea hewa vizuri, diaphragm iko sawa, tumbo iko sawa, digestive system check, circulatory system check, mifupa yote iko na manani check, iko sawa sawa, masikio ako check sawa sawa, blood pressure check ako sawa, na temperature check, yote akacheck. Malaika akamwambia Yesu, msichana ako sawa. Yesu akasema mpatieni chakula ale. Patia yeye chakula ale. Msichana akarudia, it's not over until God says it's over. Yesu anasema unaweza kuwa unaumia kama yule mama, lakini kama Yesu hajasema imeisha, hajaisha. Na kuuliza usimame mahali pote ulipo sasa, kwa sababu tungetaka kupata ombi. Mahali pote ulipo, simama. Yaweza kuwa unajiuliza, na ningetaka nikwambie ya kwamba umechoka au umesumbuka, mwambie Yesu shida zako. Umechoka, mwambie Yesu. Ni nini hicho kinachokusumbua? Mwambie Yesu. Chochote kinachokulemea, mwambie Yesu. Anakuambia it is not over until he says it is over. Ningetaka nikuulize, kama uko hapa kwa mkutano, hapa ndani ya kanisa au pale nje, na wewe unasikia ya kwamba wewe ni mmoja wale waliobatizwa, ulibatizwa, utabatizwa au utabatizwa juma, wakati wote katika kipindi hiki chote, ningeomba uje hapa. Sitaki nikuuliza uinue mkono, na kuuliza tuje moja kwa moja. Njoo hapa tuombe pamoja na wewe. Uje wale wa kubatizwa peke yake kwa huo mkutano siku ya leo, au walibatizwa jana, juzi, au siku ile ingine, au utabatizwa tukimaliza mkutano, au unasema siku moja ningeomba na mimi nibatizwe, na kuita uweze kuja mbele. Na njoo, njoo, njoo kama uko na kuita. I know you are there. Ninajua uko hapa. Najua ni mgeni. Najua. Na wengine tuendelee kuimba huo wimbo. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Kuna wengine pande hii, pale nje, kule nyuma, wa ubatizo njooni tafadhali. Naita kwanza, leo naita vikundi vitatu. Kundi ya kwanza ni wa ubatizo, njoo. Please come. Njoo, asante ndugu yangu. Bwana akubariki sana. Najua umebaki pale. Usijifungie, ingia hata kama uko huko nje tunakusubiri. Kama yule mama, songea. Sema kama yule mama, nitagusa pindo. Asante sana, Bwana akubariki. Njoo tu. Njoo wa ubatizo njooni. Njooni wale wangeomba wabatizwe. Wakati ndo huu. Je, machozi ya kulengalenga. Mwambie Yesu. Njoo, nani mwingine amebaki? Ni nani mwingine aliyebaki wa ubatizo? Sitaki nikufungie nje. Asante sana dada yangu, Bwana akubariki. Asante sana kaka, Bwana akubariki sana. Asante sana, Bwana akubariki. Uamuzi unaofanya ni uamuzi wa pekee, ni uamuzi ambao hautaghairi. Njoo, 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 Kama uko huko nje, ingia ndani. Njoo tafadhali. Njoo. Nani mwingine amebaki ambaye angeomba ya kwamba nisaidie nibatizwe? Njoo, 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 njoo. Kundi la pili nitakaloita litakalosimama pale pia ni wale wangetaka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama uko hapa haujamkubali Yesu kuwa Mwokozi wako na ungetaka, haujakubali sabato yake takatifu, ungetaka uhesabiwe kuwa msabato, ungetaka utunze sabato yake, nawe nakuita njoo. Njoo na wewe pia. Hiyo ndio kundi ya pili naita, njoo. Wewe haujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ungependa tu Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Njoo. Just come over. Just come over. Just come over. Just come. Na kundi la tatu nitakaloita ni wale ambao wana mizigo. Unasikia uko na mzigo ndani yako. Uko na mzigo ndani yako na unasikia hapana, nitamwambia Yesu. Nikiwazia kifo kinanitisha, nikiwazia ugonjwa inanitisha, nikiwazia mbaya inanitisha. Njoo, wakati ni huu. Njoo, njoo. Ni sawa tu, ni sawa tu. Tutamwombea, tutamwombea, tutamwombea. Ni sawa tu. Kama uko hapa na mzigo moyoni mwako, njoo. Kama uko hapa, hatutashinda tukikuita, dakika 2 tu nakupatia 2 minutes. Njoo, kwa sababu mzigo ni kwako. Ni sawa, tutamwombea. Kama uko hapa na unasikia uko na mzigo wa uamuzi, una mzigo, una decision ambao unastahili kuamua jambo fulani, njoo. Njoo. Njoo na kusubiri. Na kama unakuja na wewe kwa ubatizo, jiunge na hao ubatizo. Kama uko na mzigo moyoni mwako, njoo. Just come. Just come. Just come. Just come. Njoo. Njoo. Mletee Yesu. Yaweza kuwa kwako nyumbani matatizo ni mengi, ni vile haujamletea Yesu. Mletee. Leta kwa Yesu. Leta kwa Yesu. Leta kwa Yesu. Leta kwa Yesu. It's okay. It's okay. Come, piga laini hapo tafadhali. Njoo, tuna dakika moja imebaki. Sitashinda nikikusukuma kwa sababu roho ni wewe unajua. Au hata inawezekana kuna mzigo uko nao wa mtu fulani. Unaubeba mzigo sio wako lakini wa mtu fulani. Ningekuita pia uje. Njoo kwa niaba yao. Wakati Yairo alikuja, alikuja kwa niaba ya msichana wake. Si yeye alikuwa na shida, na Yesu alikubali kwenda kwake kwa sababu ameubeba mzigo. Yaweza kuwa umebeba mzigo, umebeba mzigo wa mwingine. It's okay. Njoo, simama kwa niaba yao. Come present them to Jesus. Njoo, njoo. Umechoka kubeba huo mzigo wa jirani. Umechoka kubeba mzigo wa kanisa. Umechoka kubeba mzigo wa watoto wako. Umechoka kubeba mzigo wa bwana wako. Umechoka kubeba mzigo wa mke wako. Ulete kwa Yesu. Unayalilia yapitayo, mbona? Mwambie Yesu. Tukiimba chorus tutaomba. Tukiimba chorus tutaomba. Tukiimba chorus tutaomba. Kwa hivyo ikiisha tunaomba. Umebaki wapi? Njoo. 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 Amini. Hakuna rafiki kama Yesu. Mletee shida zako, mwambie Yesu pekee. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu muweza yote, tumekuja mbele zako wakati huu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa wingi wa fadhili zako. Kama vile Yairo alivyosimama kwa sababu ya mtoto wake, ndivyo ninao kundi kubwa hapo wamesimama kwa sababu ya watu fulani. Na kama vile mama alijileta kwa Yesu, ndivyo nilivyo na hawa nao wamejileta kwa Yesu. Na kama vile wengi walisikia neno waweze kubatizwa, ndivyo hawa nao wamesimama hapo waweze kupata ubatizo.
Na vile wengine walijitoa kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, vivyo hivyo tuko na wao ambao wamesimama hapa. Nimewaleta mikononi mwako, nimewakabidhi mikononi mwako, ukawaangazia uso wako, ukawamiminikie mibaraka yako, nguvu zako Bwana ukawapatie, neema yako Bwana ukawaneemeshe. Walio wagonjwa wape neema, walio na udhaifu wape nguvu, walio na kiu Bwana wanyweshe, walio na njaa Bwana walishe. Wote Bwana, katika jina la Yesu ninawaleta mikononi mwako. Nina dada yangu hapa ambaye amekuja kwa mibari hii. Wewe ulimuleta kama yule binti Bwana, naye amekuja ana shida na unamuelewa, nami namuwekelea mikono yangu Bwana ili uweze kumuguza, kwa sababu una nguvu, unaponya mapepo yote, unaponya magonjwa yote, unatatua shida zote. Hakuna jambo ambalo linakushinda. Hata na huyu Bwana naamini ya kwamba unamfahamu, ulimuleta na una mpango na yeye, na ninajua hata yeye atasimama kukiri uweza wa Bwana, atasimama kusema Yesu ana nguvu. Hata na yeye atasema nilipokutana na Yesu mambo yalikuwa tofauti. Sio tu sisi tunaojiombea, hata na wale walio katika vituo mbalimbali, hata wale walio nyumbani wanatuangalia, hata walio katika nchi za ng'ambo wanatuangalia. Wote mahali pote ulipo na pahali pote hii habari itapita, Bwana hebu uweze kuwasaidia wanapoinua mikono yao huko kwa vituo, wanapoinua mikono yao huko nyumbani, Bwana ukawatembelee leo na hata milele, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Na Bwana aweze kuwabariki. Wengine wakienda kukaa chini, tutauliza watu wa ubatizo wote wabaki. Wabaki tu hapa, mubaki tu mahali mmesimama. Wale ambao ni wa ubatizo usiondoke, baki tu hapo umesimama, tutapata maelezo zaidi. Asante sana, Bwana aweze kuwabariki.
Basi tunamshukuru Mungu kwa wakati aliyotupatia kuhudhuria.